Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi watazamaji wangu wa online hizi ambazo hivi sasa naweza kuzungumza nawe, kiufupi natumia fursa hii kuwatangazia ratiba maalum ambayo itafanyika katika mwezi wa sita panapo majaliwa. Taasisi yenu pendwa ya Islah Islamic Foundation ambayo naiongoza mimi Alhaji Dr. Sule na timu yangu kwa pamoja, mwezi huu wa sita panapo majaliwa kuanzia tarehe 16 mwezi wa sita 2023 hadi tarehe 30 mwezi wa sita 2023 tunatarajia kuwa katika mji wa Singida. Kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 30 mwezi wa sita tunatarajia kuwa na muhadhara mkubwa katika mji wa Singida. Muhadhara huu utafanyika kuanzia majira ya saa 8 za mchana hadi saa 12 jioni. Muhadhara utafanyika katika viwanja vya stendi ya zamani hapo Singida mjini. Ni muhadhara mkubwa wa aina yake. Mimi Alhaji Dr. Sule nikiongozana na timu yangu na wahadhiri mbalimbali tutakuwa na muhadhara mkubwa wa kimataifa katika mji wa Singida kwa takribani siku 15, 16 katika mji wa Singida biidhnillahi karimu insha Allahu taala. Na lengo kubwa la muhadhara huu ni mambo makubwa mawili. La kwanza, tutakwenda kutoa mawaidha, kufundisha na kuelekeza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuielezea Qur'ani kama maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameteremshwa karne ya 7 kwa lengo la kumpa uongofu mwanadamu, na kwamba mwanadamu asipoikubali Qur'ani hawezi kupata msamaha mbele ya Mola wake. Ni vizuri kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuifahamu na kuifuata Qur'ani takatifu. Kwa hiyo tutakwenda kuihubiri na kuifundisha Qur'ani katika mji wa Singida katika nyanja zote za Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu pekee kilichosheheni elimu. Ndani ya Qur'ani kuna sheria, ndani ya Qur'ani kuna science, ndani ya Qur'ani kuna geography, ndani ya Qur'ani kuna mathematics, hisabati, ndani ya Qur'ani kuna history, ndani ya Qur'ani kuna kila elimu. Kwa hiyo tutakwenda katika mji wa Singida kwenda kutoa elimu ya Qur'ani ili watu wapate kuifahamu na wale watakaojaliwa na Mwenyezi Mungu waweze kuifuata biidhnillahi na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, tutakwenda kushiriki katika dua maalum. Tunatambua kwamba wanadamu wana aina mbili za maradhi, wana maradhi ya kiroho na maradhi ya kimwili. Kwa hiyo tunapokwenda kutatua changamoto za kiroho ambayo ni kuifundisha Qur'ani na uwezo wake katika kutatua changamoto za elimu ya kibiolojia na maisha ya viumbe kwa ujumla, pia tunatambua mwanadamu ana tatizo ya kispiritual, anahitaji msaada katika mambo ya kiroho ama mukhalifati lilaada, yale mambo yasiyokuwa ya kibiolojia. Pia tutakwenda kutoa elimu hiyo ya mambo yasiyokuwa ya kibiolojia. Tutakwenda kufanya dua maalum na tutakuwa na dua ya Fathul Jasadi. Tutakuwa na dua maalum ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua mwili. Dua hii itakwenda kufungua mwili wako dhidi ya ushirikina wa namna yoyote ambao umefanyiwa katika maisha yako, na dua hii inakwenda kufanyika bure. Naomba unielewe kabisa, dua hii inakwenda kufanyika bure, dua ya Fathul Jasadi. Tutakufungua mwili wako kutokana na minyororo ya kichawi uliofanyiwa na maadui zako. Tutakufungua mwili wako kutokana na minyororo inayotokana na mashaitani waliokuzunguka katika maisha yako, waliokukaa kichwani, waliokukaa tumboni, waliokukaa katika maisha yako. Tutakwenda kufungua minyororo inayotokana na hasadi au vijicho vilivyosababishwa na watu wako wa karibu, ima kwa kujua au kwa kutokujua. Tunakwenda kufanya dua hii ya Fathul Jasadi kufungua mwili wako kutokana na nuksi, mikosi, mabalaa, vifungo na kila aina ya tabu na dhiki inayokusumbua. Kwa hiyo wewe mtazamaji na msikilizaji wangu, kama unasumbuliwa na maisha kwa namna yoyote, uchumi ni mbaya, biidhnillahi shiriki katika dua hii na itafungua na utarudi sawa. Labda wewe tatizo lako ni ndoa, twende tukamwombe Mwenyezi Mungu Singida kuanzia tarehe 16 mwezi wa 6 hadi tarehe 30 mwezi wa 6, tutakwenda kufungua mwili wako kutokana na shida ya ndoa inayokukabili. Labda ndoa inasumbua, maumivu ya ndoa, una majeraha ya ndoa au hujawahi kuingia katika ndoa, njoo tukusaidie kupata furaha ya maisha ya ndoa. Lakini pia Fathul Jasadi ni dua inayokwenda kufungua mwili. Labda maradhi ya kishetani, maradhi ya kibiolojia yamekuwa hayakubali dawa, umehangaika maeneo mbalimbali kupata shida, kupata matibabu, lakini shida na dhiki bado zinakushika. Dua ya Fathul Jasadi biidhnillahi itakwenda kufungua jambo hilo na kukuweka katika furaha ya aina yake biidhnillahi karim. Dua ya Fathul Jasadi itakwenda kufungua watu ambao wana shida za kazi. Yawezekana wewe umehangaika kutafuta kazi huku na kule, lakini Mwenyezi Mungu hajakujalia vyeti vya kutosha vizuri, vina qualification nzuri, ungeweza kupata kazi katika maeneo, lakini unahangaika kupata kazi. Naomba nikuhakikishie dua ya Fathul Jasadi pale Singida itakwenda kufungua shughuli zako, itakwenda kufungua mambo yako na utajikuta unapata kazi, tena kazi yenye thamani na faida. Labda wewe unasumbuliwa sana na biashara, una mtaji mzuri, unahangaika kwa huku na kule, labda una duka, una biashara za kuchuuza, unachukua mzigo China, Tanzania na maeneo mbalimbali, lakini faida unayopata haikuridhishi, matokeo ya biashara yako hayakupi matokeo chanya na unakosa ile hamasa ya kuendelea na biashara. Dua ya Fathul Jasadi ni bure kabisa na inakwenda kufanyika katika mji wa Singida kuanzia tarehe 16 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 biidhnillahi, katika viwanja vya stendi ya zamani. Na dua hii kumbukwe ni bure, haina kiingilio. Ni dua kwa watu wa dini zote, Waislamu, Wakristo, wasio na dini. Dua hii watu wote wanaruhusiwa kushiriki, na muda wa dua ni kuanzia saa 8 za mchana hadi saa 12 za jioni. Dua hii tunakwenda kuifanya ili kufungua matatizo ya kibiashara. Kwa hiyo kutoka mikoa mbalimbali na waalika wanaoweza kuhudhuria dua hii angalau kwa siku mbili katika mkoa wa Singida, katika mji wa Singida, na imani wataondoka na mabadiliko makubwa, kwa sababu tiba imejengwa na misingi miwili, tafiti na majaribio. Tumewahi kufanya tafiti katika aina mbalimbali za dua, tumegundua dua ya Fathul Jasad ina uwezo mkubwa sana wa kufungua changamoto zinazomzunguka mwanadamu kibiolojia na zisizo za kibiolojia, yani lilaada na mukhalifati lilaada. Dua hii imekuwa na majibu makubwa sana na imetoa matokeo chanya kwa watu wengi, wamekuwa wakifurahia. Lakini pamoja na tafiti tumegundua au tumepata mafanikio kwa kuona matokeo sahihi, matokeo chanya yaliyofurahisha watu ambao kwa namna moja au nyingine baada ya kuhudhuria kwenye dua hii wamefutwa na machozi yaliyokuwa yakiwaanguka kutokana na maumivu ya mambo mbalimbali waliyoyapitia. Sasa wamekuwa na furaha kutokana na dua hii. Kwa hiyo dua ya Fathul Jasad ni dua ya aina yake, inakwenda kufanyika Singida, lakini kubwa nasisitiza, dua hii ni bure kabisa na ni dua inayofanyika na kila mmoja atafanyiwa dua hii bure kabisa. Cha msingi wewe ni kushiriki katika dua hii. Nataka nikuhakikishie, Qur'ani yenyewe peke yake ni dua, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha dua nyingi zinazoonyesha ukubwa wa maneno ya Mwenyezi Mungu katika kufungua. Natoa mfano mmoja ili upate kuona maajabu ya Qur'ani katika dua. Ndani ya Qur'ani kuna surati inaitwa Surati al-Fatiha. Surati al-Fatiha ni sura ya kwanza ndani ya Qur'ani. Watu wengi wanaiona sura hii ni sura ndogo sana, wanaiona sura hii na vitu vidogo sana, lakini nataka nikuhakikishie moja ya sura yenye maajabu makubwa ni Surati al-Fatiha. Na wallahi kama utaitumia sura hii au utatumika sura hii kukufungua vile inavyotakiwa, sura hii inakwenda kukubadilishia maisha kwa gharama yoyote. Ndiyo maana kwanza Qur'ani imeifanywa kuwa sura ya kwanza. Sura nyingi, na hii sio ya kwanza kuteremka. Sura ya kwanza kuteremka sio Surati al-Fatiha, lakini Surati al-Fatiha imepewa namba moja ndani ya Qur'ani kwa sababu ya sifa iliyomo ndani ya sura yenyewe. Sura hii imetajwa kama Surati al-Fatiha au sura ya ufunguzi. Kazi yake sura hii ni kufungua. Maajabu ya sura hii yamebebwa katika kufungua.
Ukiitumia sura hii inafungua biashara, inafungua chochote unachokitaka. Sura hii ukiitumia inafungua, ili mradi tu unajua namna ya kuitumia na unafahamu silabasi ya matumizi ya Qur'ani katika kutatua changamoto zako. Sasa wapo watu wenye taaluma zao katika kufungua. Suratul Fatiha ina aya 7. Sura hii ya kwanza ina aya 7. Ina maneno 143. Ina maneno 29 na ina herufi 143. Suratul Fatiha aya zake zote 7. Kuna baadhi ya aya zimeishia na herufi ya mim na kuna baadhi ya aya imeishia na herufi ya n. Zipo baadhi ya aya zimeishia na herufi ya nuni kwa maana ya n, na kuna baadhi ya aya zimeishia na herufi ya mim kwa maana ya m. Katika hizi herufi m na mim katika lugha ya Kiarabu ziko namba 25 na namba 24. Namba 24 ni mim na namba 24 ni n. Herufi hizi mbili 24 na 25 ukizijumlisha ni 49, ambayo ukigawanya kwa 7 inaingia mara 7, kwa sababu 7 mara 7 ni 49. Na herufi ya nuni na m ni 24 na 25 ambayo ni 49. 24 ongeza 25 sawa na 49, ambayo 49 ukigawa kwa 7 inaingia mara 7. 7 mara 7 ni 49. Surati Fatiha yenyewe ina aya 7 tu. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini ina aya 7 na kwa nini iwe na aya 7? Mwenyezi Mungu amejalia ameumba mbingu ziko 7. Mwenyezi Mungu amejalia ameumba ardhi ziko 7. Mwenyezi Mungu amejalia wiki moja ina siku 7. Mwenyezi Mungu amejalia mwili wako na matundu 7. Vitu hivi vinne tu, sitaki kwenda vingi kwa sababu vingi viko katika namba 7. Bahari ziko 7, mabara yako 7, maajabu makubwa ya dunia yako 7, Alkaaba pale watu wanatufu mara 7. Ukiangalia Sa'i wal Marwa pale watu wanakimbia mara 7. Ukiangalia katika Jamaratil Kubra kule watu wanapiga mawe 7. 7 ina siri nyingi, lakini mimi nataka 7 katika haya mambo manne. Mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, wiki na siku 7, na wewe mwanadamu na matundu 7. Kwa nini namba 7? Kuna siri kubwa sana katika namba 7, na ndiyo maana Suratul Fatiha ina aya 7. Hii ni sura ya ufunguzi. Kama ambavyo matundu yako yako 7 ndiyo yanapitisha na kufungua, na ndivyo Suratul Fatiha inaweza kufungua jambo lolote ndani ya siku 7. Ulifungwa wakati wote na muda wote, Mwenyezi Mungu atakurudisha katika namba 7, atakurudisha katika hali yako. Kwa hiyo wewe uliyekata tamaa katika uchumi, wewe uliyekata tamaa katika biashara, wewe uliyekata tamaa katika kazi, wewe uliyekata tamaa katika maradhi, wewe uliyekata tamaa katika kupata mtoto, wewe uliyekata tamaa katika kupata ndoa, wewe uliyekata tamaa katika maisha ya kila hali, acha kujiua, acha kujinyonga, acha kukata tamaa. Leo imefikia watu wanajiangusha juu ya magorofa, wanajiua, wanajinyonga na vitanzi, eti kwa sababu maisha yamewazonga na hawajui namna ya kutatua changamoto. Nataka nikwambie, Qur'ani ni jibu la maisha yako, na Surati Fatiha ina uwezo mkubwa wa kufungua. Tutakwenda kufanya kazi ya kukufungua, na ndiyo maana Qur'ani yenyewe ile Suratul Fatiha Mungu ameitengeneza kwa aya 20, kwa herufi 21. Katika alfabeti za Kiarabu ziko 28. Alfabeti zote za Kiarabu ziko 28. Lakini katika hizi alfabeti 28 ambayo ni alifu, b, t, f, j, m, h na kuendelea mpaka kule wau, mpaka unamaliza zile herufi 28 za Kiarabu. Nataka nikuhakikishie herufi zilizotengeneza Qur'ani katika Surati Fatiha peke yake, yani Surati Fatiha peke yake, ile bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Aya hizi 7 zimetengenezwa na herufi 21. Aya hizi 7 zimetengenezwa na herufi 21 za Kiarabu miongoni mwa herufi 28. Jifunze kitu hapa. Jifunze kitu hapa. 28 toa 21 zinabakia 7. Maana yake Suratul Fatiha imenyimwa herufi 7 za Kiarabu, hazikutengenezwa au hazikuandika Suratul Fatiha. Lakini 21 zilizoandika Suratul Fatiha ukizigawanya kwa 7 zitaingia mara 3, kwa sababu 7 mara 3 ni 21, na 7 ni witri. Amini, 3 ni witri, 3 ni witri. Na ndio maana vitu vingi vimepangwa katika mfumo wa 3 katika Uislamu, witri. Na ndio maana hata unapochukua udhu mwanadamu, Unapaka, unanawa uso mara tatu, unanawa mikono mara tatu, unapaka maji kichwani mara tatu. Ni siri iliyojificha katika hesabu hii. Kuna siri ya namba tatu imejificha, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa uwezo wake, kwa rehema zake, kwa ukubwa wake na kwa uwezo wake, akaifanya Suratul Fatiha kuwa sura ya kwanza, sura ya kuifungua Qur'ani. Kwa hiyo sura hii kama inavyoifungua Qur'ani, sura hii ina uwezo wa kufungua tatizo lako lolote katika maisha yako, iwe biashara, iwe kazi, iwe mtoto, iwe nini. Acha kukata tamaa. Na wewe ambaye umestaki katika maisha, mtaji wako umelevo milioni 40, milioni 40, milioni 50, milioni 50, milioni 100, yani ukivuka milioni 55 linatokea tatizo, unashuka. Unatamani kununua basi la milioni 200 lakini mtaji wako unaishia milioni 70. Nataka nikwambie Suratul Fatiha itakufikisha na unaweza kununua basi la milioni 300, 400, 500. Siri ya mafanikio iko katika dua, siri ya mafanikio iko katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, siri ya mafanikio ipo katika kuamini viumbe wa Mwenyezi Mungu katika dua. Njoo tukae chini tumuombe Mwenyezi Mungu dua, itakwenda kufungua maisha yako yoyote ambayo umeyakatia tamaa. Kwa hiyo nawaalifu, nawaalika, nawaomba kila ambaye atasikiliza klipu hii, kila atakayesikiliza video hii na kuitazama, atumie fursa hii kuwaalika wengine katika mji wa Singida. Ni dua kubwa ya mwaka tunakwenda kuifanya Singida mjini tarehe 16 mwezi wa 6 hadi tarehe 30 mwezi wa 6, kwa muda wa siku 20 na kadhaa, amini siku 10 na kadhaa tutakuwa pale. Katika kipindi hiki tutakuwa na dua kuanzia saa 8 mchana hadi majira ya saa 12 za jioni. Wapi? Ni uwanja wa stendi ya zamani. Kwa mara ya kwanza Islah Islamic Foundation chini ya taasisi yake Islah Islamic Foundation chini ya kitengo chake cha Islah Islamic Dua Center tunakwenda kufanya dua hii ya Fathul Jasadi, pamoja na kwenda kueleza ukubwa wa Mwenyezi Mungu na ubora wa kitabu cha Qur'ani katika zama za sayansi na teknolojia. Ukitaka kuamini Qur'ani inaweza kupitia dua hii, kuna watu watatapishwa uchawi kupitia Qur'ani, kuna watu watafunguliwa vifungo kupitia Qur'ani, kuna watu watatolewa mashetani kupitia Qur'ani, kuna watu watafanyiwa kila aina ya baya linalowazunguka, watavuliwa kama vile mtu anavyovua nguo chafu kuiweka pembeni na kuvaa nguo safi na kuanza maisha mapya. Siku 15 katika mji wa Singida zinakutosha kumaliza maisha yako. Tenga angalau siku tatu kutoka mkoa wote, njoo katika mji wa Singida tukuonyeshe maajabu ya Qur'ani na uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kutatua changamoto yako. Yeye ndiye amekupa shida na matatizo na maradhi, na yeye ndio ana uwezo wa kuziondoa, na Qur'ani ndio mfumo sahihi wa kutatua changamoto hizo. Na kukaribisha tarehe 16 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 mjini Singida. Dua kubwa na muhadhara mkubwa utakwenda kuendeshwa katika viwanja vya stendi ya zamani Singida mjini. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.